Kuna engo nyingi za kiufundi ambazo umewahi kuzisikia na kuzitizama, hususan ni kuelekea katika michezo mikubwa, na hapa Tanzania tumebarikiwa msimu huu tunazo timu mbili katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaye Simba Sports Club wana Lunyas ambao makazi yao ni Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, lakini pia Young African Sports Club ambao wanapatikana Twiga na Jangwani, Dar es Salaam. Hapa hapa ataanza Simba mnyama Lunyas katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 29 atakapomwalika Al Ahly The Nation kutokea kule Cairo nchini Misri. Unatamani kufahamu ni kwa namna gani Al Ahly wanakuwa wanacheza mechi hizi hasa hasa katika hatua za mtoano. Kiufundi Al Ahly wanacheza vipi hasa hasa katika mechi za ugenini? Karibu, nipo na Abdallah Mubarak Hassan, mchambuzi wa masuala ya kandanda. Yeye atueleze kwa ufundi kwa namna ambavyo anaitizama Al Ahly na vile ambavyo wanakuja kumkabili Simba, itakuwa ni mechi ya namna gani? Mimi naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media, Jackie Kivoice anakupa picha. Karibu tuzungumze yale ya kimichezo. Abdallah, uko sawa sawa?
Naam, naam. Ah, niko fresh kabisa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kanzu mahala pake.
Ah, kabisa kabisa, na mwezi mtukufu. Si unaona kabisa mambo haya. Yeah.
Mambo yanakuwa mazuri.
Eh.
Bwana Kongole, karibu sana. Nataka tuwagusie kidogo Al Ahly. Kwa namna ambavyo umewatizama katika michezo ambayo wamecheza, lakini pia tukiangalia takwimu za hapo awali, dimba la Benjamin Mkapa imekuwa ni dimba gumu kwao kama ilivyokuwa kwa Simba dimba la Cairo International Stadium. Lakini raundi hii ni kama kila mmoja anatamani kwenda kuonyesha kile alichonacho. Simba yeye anatamani kumngoa kwa sababu amekwisha ng'atuka mara zote ambazo amekutana na Al Ahly. Tuanze hapa kiufundi, unamtizama Al Ahly akiwa namna gani katika mchezo ambao atachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kiufundi Al Ahly ni mtu ambaye anacheza mechi hizi kwa namna gani kiufundi zaidi? Karibu.
Yeah, of course Al Ahly inapofika hatua za knockout stage, nafikiri Watanzania wengi wanaelewa, huwa anacheza kimkakati zaidi. Anaangalia zaidi akiwa away, anaangalia jinsi gani anaweza kuidhibiti timu isiweze kupata mabao mengi au isiweze kuifunga ikibidi, alafu akienda kwenye dimba la Cairo International aweze kupata ushindi na aweze kuprogress kwenye hatua zinazofuata. Kwa hiyo naweza nikasema kwa Simba ni mchezo mgumu, lakini siwezi nikasema kwamba kwa Al Ahly hautakuwa mchezo mgumu, kwa sababu hata Al Ahly miaka 10 nyuma, umesikia, huu ni msimu wa 2023 24, miaka 10 nyuma, 13 14, waliweza kuwa knocked out kwenye hatua kama hii na timu ambayo watu wengi, wadau wengi wa soka barani Afrika hawakutegemea, Al Ahly Benghazi. Na kipindi hicho pia Al Ahly ilikuwa ina mafundi wakina Abdullah Ben Said, wakina Musa Yedan huyu na wengine, siwezi nikawataja kwa sababu ya muda. Sasa naweza nikasema kwamba msimu huu Simba wana kitu ambacho wanaweza kukifanya kuhakikisha kwamba wana knockout Al Ahly kulingana na jinsi ambavyo Al Ahly wanacheza. Wanacheza vipi? Of course nimewatizama, tutagusia katika engo mbili, attacking, jinsi wanavyoshambulia, at the same time tutatizama jinsi wanavyodefend, alafu unajua timu inavyokuwa ina defend inakuwa ina structure. Tutaangalia jinsi gani ile structure ya Al Ahly katika kudefend inaweza ikawa counter Simba kuweza kucapitalize yale madhaifu ambayo yanajitokeza ili kuweza kupata ushindi, au sio? Nafikiri tukianza kwenye engo ya jinsi ambavyo wana attack, of course mara nyingi nimewatizama, mara nyingi wana attack kwenye umbo la 4 to 5, 4 to 5 of course. Manake mbele kunakuwa kuna mstari wa wachezaji watano. Nitakupa mfano case study yangu katika structure hii nitatumia katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad ambao walikutana kwenye group moja kwenye CAF Champions League, au sio? Of course ukijaribu kuangalia katika mchezo huo kulikuwa kuna safu ya ushambuliaji ikiongozwa na of course Mahmoud Kahraba. Sasa katika jinsi ambavyo walikuwa wanashambulia, unajua kocha Marcel Koller anapenda zaidi kushambulia kwa idadi ya wachezaji watano. Hapa nazungumzia Ali Maaloul anakuwa ana overlap kuunda mstari mmoja pamoja na Kahraba ambaye anasimama katikati ya mabeki wawili, alafu anapata support kutoka kwa kiungo ambaye huwa anatoka chini kuja juu kucheza kama hybrid attacking center forward, au sio? Mara nyingi anakuwa kama Aliou Dieng. Of course katika mchezo huo alianza Aliou Dieng, alafu Percy Tau anakuwa anacheza upande wa kulia, au sio? Ina formulate ile mstari wa wachezaji watano eneo la mwisho. Basically hii unavyokuwa wanavyocheza hivi, manake wanailazimisha timu pinzani kuweza kukaa chini muda mwingi, kwa sababu ile line ya wachezaji watano basically utabidi uzuie kwa namba kubwa, the same either kwa wachezaji watano pia au kwa wachezaji zaidi ya watano, ili kuweza kucounter kwenye numerical advantage, au sio? Kwa sasa ili kuweza ku nini katika mchezo huu, ndio maana ulikuwa unaona katika ile safu ya walinzi wanne wa CR Belouizdad kulikuwa kunaongezeka pivot ya wachezaji wawili, Hussein Selmi pamoja na Abderraouf Benguit, kusogea karibu na safu yake ya ulinzi ili kuformulate wachezaji sita wanao
Wanakuwa sita.
Defend. Nafikiri hapo unanielewa, na ndio maana katika mchezo huo wale CR Belouizdad muda mwingi walikuwa huu ambao ulifanyika Cairo, muda mwingi CR Belouizdad Walikuwa wakilinda zaidi na ndio maana hawakuweza kuwa na attempt yoyote iliweza kulenga lango katika lango la Al Ahly, na unakuwa mchezo pekee kwa Al Ahly kutoruhusu shots yoyote katika lango lao katika michezo yote ambayo wamecheza kwenye group stage msimu huu. Nafikiri hiyo inakupa, lakini
Kwa maana kama nimekuelewa vizuri ni kwamba watu watano wa mbele inawasaidia wao nyinyi kutokuwa wengi katika eneo lao, lakini advantage kwao
yeah, exactly, kwa sababu na muda mwingi ile unajua sio tu kwamba wanashambulia kwa wachezaji watano, lakini hata ubora wao, jinsi ambavyo wana formulate yale mashambulizi, unawalazimu timu pinzani kuweza kukaa na kudefend. Kwa hiyo ni note kwa Simba, watakutana na line of five, kwa sababu nitakupa evidence. Kaangalie, ka review mabao yote mawili ambao wamefunga dhidi ya Yanga. Of course bao ambalo alifunga El Shahat kule Cairo International, bao assist ilitoka kwa Ali Maaloul. Meanwhile alikuwa upande wa Yanga katika team box la Yanga, au sio? Ndo akatoa assist kwa Al Shahat kuweza kufunga bao, lakini kulikuwa kuna Modeste, kuna Percy Tau, umeona, pamoja na Amri El Sulei ambaye ndo alikuwa ndo kama yule hybrid midfield ambaye anasogea juu kuweza kutengeneza ile line of five. Tofauti ni kidogo kwamba kwenye CR Belouizdad alicheza Aliou Dieng, yeye ndo alikuwa akisogea, lakini kwa Yanga kwa sababu alicheza Amri El Sulei, yeye ndo alikuwa akisogea pale kwenye eneo la double strikers kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda afu nyuma anakaa Marwan Atia kulinda ile back three. Umeona? Hii ndo jinsi ambavyo wanacheza, lakini kuna muda wana switch kidogo. Wana line, wanakuwa wanashambulia katika idadi ya wachezaji watano, lakini katika line mbili mbele anakuwa mara nyingi anasimama Percy Tau, Hussein El Shahat pamoja na Mahmoud Kahraba, alafu nyuma yao anakuwa anasimama Aliou Dieng pamoja na Magdi Afsha, kama ikiwa Magdi Afsha ataingia baadaye, maanake wanakuwa wanashambulia katika hiyo line mbili. Basically katika mchezo dhidi ya CR Belouizdad tuliona hii, lakini hata katika mchezo dhidi ya Yanga kuna wakati Marwan Atia alikuwa akisogea juu akisimama kwenye mstari mmoja na Magdi Afsha, na maanisha Amri El Sulei, alafu mbele pale kunakuwa kuna Percy Tau, kulikuwa kuna El Shahat pamoja na Modeste. Na katika movement hii kuna wakati ilikuwa inaleta madhara kwa sababu kuna muda huyu Amri namaanisha Marwan Atia alisogea juu akapiga cross alafu ikasababisha attempt ambayo iliweza kupigwa kichwa na Anthony Modeste, ikawa saved na Djigui Diarra. Nafikiri inakupa picha jinsi gani ambavyo hawa jamaa wamekuwa wakishambulia. Labda hapo hapo nikukumbushe kitu kimoja. Katika timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi kwenye CAF Champions League msimu huu, Al Ahly ndio timu ya kwanza ikitengeneza nafasi 19 ikifuatiwa na of course Pyramids FC nafasi 18, alafu Simba Sports Club ikishika nafasi ya tatu ikitengeneza jumla nafasi 16. Lakini haitishi kwa sababu katika nafasi 19 ambazo Al Ahly wametumia, Al Ahly wameweza kukosa au kuzipoteza nafasi 14 kati ya zile 19 ambazo wamezitengeneza. Hiyo ni katika upande wa attack.
wa kushambulia wao.
Okay. Haya, tuje sasa kwenye upande wa kujilinda, au sio? Of course structure yao pendwa chini ya Marcel Koller katika michuano ya CAF Champions League ambayo nimereview, wamekuwa wakilinda mara nyingi kwenye structure ya 4-3-3. Kivipi? Nyuma kunakuwa kuna traditional back four kama kawaida, safu yao ya walinzi wanne ile inabaki vile vile, alafu mbele yake kunakuwa kuna pivot. Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Medeama, au sio? Kulikuwa kuna Emma Mwashu kwenye eneo la kiungo pamoja na Karim Nedved, alafu pamoja na Percy Tau alikuwa akisogea kwenye hiyo pivot ya Karim Nedved pamoja na Emma Mwashu kutengeneza structure ya wachezaji watatu mbele ya defense ya wachezaji wanne ya Al Ahly, alafu wanakuwa compact, alafu wachezaji watatu wanabaki juu ambao walikuwa ni El Shahat, Amri El Suleia alikuwa anabaki juu pamoja na Anthony Modeste kutengeneza sasa ile 4-3-3. Sasa hii ndo structure pendwa ambayo wamekuwa wakiitumia, lakini hata dhidi ya Yanga mara nyingi Yanga walipokuwa wakishambulia upande wa kushoto ulikuwa unaona kuna back four yao ikisogea ule upande wa kushoto kuweza kuwa na namba kubwa, alafu nyuma kwenye pivot kuna Marwan Atia, El Sulei, alafu Percy Tau amekuwa akidrop chini kutengeneza idadi ya wachezaji watatu mbele ya safu ya ulinzi ya Al Ahly. Manake kunakuwa kuna pivot ya Marwan Atia na El Suleia pamoja na Percy Tau katika kulinda. Lakini mind you, Al Ahly ndo timu ambayo of course kuna Petro Atletico haijaruhusu bao hata moja. Al Ahly imeruhusu bao moja sambamba na Mamelodi Sundowns. Katika hizi timu tatu ambazo zimeruhusu magoli machache, nazungumzia Mamelodi moja na Al Ahly moja, labda na Petro ambaye haijaruhusu kabisa. Al Ahly ndo timu ambayo imeruhusu timu pinzani kuweza kupata mashuti mengi yalolenga lango kuliko timu zote hizi ambazo zimeruhusu mabao machache, kwa sababu imeruhusu jumla mashuti 19 yaliweza kulenga lango. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wanazuia kwenye 4-3-3, upande ambao timu pinzani imechagua kuprogress mpira Labda tuseme let's say upande wa kushoto, timu nzima Al Ahly wale viungo pamoja na ile back four huwa ina squeeze katika upande ambao timu pinzani imechagua kuprogress mpira. Sasa kama itakutana na timu ambayo inaweza kucapitalize na kuweza kuswitch mipira kwenda katika upande wa pili ambapo kunakuwa kuna space kwa mchezaji wa pembeni kuweza kuprogress kuingia kwenye eneo la hatari, basi inaweza ikawa nafasi ya timu pinzani kuweza kupata chochote kitu kutoka kwa Al Ahly. Kwa hiyo maybe Chama anacheza upande wa kushoto maybe, au sio? Al Ahly wamekuwa stretched upande huo kwa namba kubwa ili kuwazuia Chama labda pamoja na Saido ambao anakuwa mara nyingi ana drift upande huo ili kuruhusu Kibu pamoja na labda Freddy Michael kuingia katikati. Sasa wakishakuwa wame structure ule upande, wamejaa ule upande, kunaweza kukawa kuna space kubwa kwa either Shomari Kapombe ambaye ana overlap kupokea mpira kutokea kwenye upande ambao Al Ahly wamejaa kuswitch upande wa pili, au kwa Kibu Dennis labda maybe kama atakuwa amechagua kusimama kwenye touchline, au sio? Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo Abdul Haq Benchikha ataamua kuja na structure ya kuweza kuwazuia. Nafikiri hii ni kwa kiufupi kulingana na Al Ahly wanavyocheza kiufundi.
Sasa kwa hivi ambavyo Al Ahly wanacheza katika mfumo wa kuzuia ama kushambulia, kwa ufupi kwa kumalizia, na vile ambavyo Simba huwa anapenda kucheza akiwa katika uwanja wa nyumbani, inakwenda kutoa mechi ya namna gani tarehe 29?
Of course, kwanza kabisa Al Ahly ni dominant kwa sababu katika michezo mingi hata dhidi ya Yanga aliweza kupossess mpira kwa kiwango kikubwa. Umeona eh? Na katika timu ambazo zina possess mpira kwa asilimia kubwa Al Ahly ni ya tatu ikiwa na wastani wa kupossess mpira kwa asilimia 56 nafikiri. Kwa hiyo watakuja hapa kwanza kuhakikisha wanatawala mchezo na kuwanyima kabisa Simba kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwashambulia. Hilo jambo la kwanza. Ndio maana nikasema katika hizi timu ambazo zimeruhusu magoli mengi, Al Ahly imekuwa ikishambuliwa zaidi kwa sababu inataka kudominate. Unapokuwa una dominate, unaacha mianya kwa timu pinzani kuweza kukuadhibu kwenye transition. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo tutaona mchezo ambao kwanza Al Ahly hawatotupa ladha mechi ambayo labda mmoja anakaa nyuma sana. Of course ni knockout, lakini kwa jinsi ambavyo namuona Marcel Koller alivyokuwa akicheza, namuona ni kocha ambaye atakuja kwa heshima ya kuwazuia Simba of course, lakini hatoleta mchezo ambao labda ni one way traffic, timu moja inashambulia sana. Nafikiri dhidi ya
Mchezo wa kupishana.
Yanga uliona, ingawa wanasema Yanga sio kwenye knockout, lakini Al Ahly wamekuwa wakitengeneza standard yao, haijalishi kwenye group stage au kwenye knockout. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nidhamu defensively, either kwa Simba pindi ambapo Al Ahly wanachagua kustructure ile mashambulizi yao kwa jumla ya wachezaji watano, Simba wanaweza wakawa na idadi kubwa sana ya namba. Naweza kuona ile back four ikiwa imejidhatiti pamoja na pivot labda ya either Babacar Sarr na Fabrice Ngoma kuweza kusogea karibu na back four yao kutengeneza namba ya wachezaji sita dhidi ya watano kujaribu kuzuia. Basically kama Simba watatumia muda mwingi sana kuidhibiti ile safu ya ushambuliaji ya Al Ahly, tunaweza tukaona Simba ikiwa muda mwingi ikicheza kuanzia kwenye mid block, manake katikati ya kiwanja kuwazuia Al Ahly kuprogress mpaka kuja kwenye eneo lao. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo mechi itakavyokuwa hiyo ya.
Bwana, mimi nimekuelewa vizuri bila shaka na mtazamaji wetu amekuelewa vizuri. Nikushukuru sana kwa wakati wako.
E bana, nashukuru sana, nashukuru sana. Maasalam. Maasalam, Waarabu wanakuambia maasalam.
Maasalam.
Mimi si nimekaa Misri.
Umekaa na kina El Shahati.
Nimekaa na kina El Shahat, wakina Abdullah Ben Said, wakina Walid Azaro miaka hiyo. Sio achana Al Ahly miaka hiyo toka Al Ahly ina perform katika kiwango kikubwa. Mimi nilikuwepo Misri kule.
Basi tulikaa na wagosi wakae kule Tanga, nasema usie. Mkuku ndio katiwedi. Anamaliza hivyo Abdallah na mimi namaliza hivyo. Naitwa Jadu, picha nakupa Jackie Kivoice na hii ni Ayoma Media. Tusubiri na kuona itakuwa ni mechi ya namna gani tarehe 29. Takwimu na rekodi umezipata hapa. Kwa heri.